Njoo, mimi sijawahi kukiuliwa. Nasikiliza, njoo.
Nimefikaje tena hapa? Kaka, sasa sitaki kwenda.
Washa bajaji twende. Washa bajaji twende. Washa bajaji.
Wewe unaitamani kuingia Freemason, njoo nione, njoo nione, unione navyoteseka, njoo nione, njoo, njoo nione, njoo nione, nione navyoteseka.
Dada, huyu mtoto wako naomba tumpeleke tu hospitali. Kwa sababu huyu mtoto wako mpaka sasa hivi muda tuliokaa hajafika.
Ni kweli itakiwa tumpeleke hospitali, lakini sasa tunamsubiri huyu bwana Mahuna.
Hata michango huwa hatoagi. Matatizo mangapi yanatokea hapa kijijini huwa hatoi. Sasa lakini sawa. Tumsubirie, tutafanyaje sasa? Tumsubirie.
Usafiri imekuwa ni shida sana mama. Kwanza barabara zenu hizi hazijachongwa. Ningekuja na gari langu mpaka hapa. Lakini ni vile tu barabara haziko vizuri. Huyu mdogo wangu.
Mjomba, punguza mambo mengi. Ndugu yako huyu ameshazidiwa, tumpeleke tu hospitalini. Hapa hatuna muda hatuna cha kupoteza mjomba.
Mjomba, sio kila homa ni malaria. Hii hali iliyomshika mdogo wangu, hata marehemu baba, ilikuwa ni hivi hivi. Kuna kila sababu ya kuangalia hili jambo kwa umakini zaidi kabla ya kumpeleka hospitali. Si sawa mama?
Huyu mtoto anavyoumwa ndivyo alivyokuwa anaumwa na marehemu baba yake. Yaani hapa inahitajika tu angalie jinsi ya kufanya ili tuweze kumuokoa maisha yake huyu mtoto.
Halo.
Habari yako mke wangu?
Salama, umeshindaje? Vipi mume wangu, umefanikisha kutoa ile kafara?
Ile kafara dada yangu?
Ndiyo.
Mpaka sasa hivi ninachotaka kukwambia, kafara ya dada yangu iko tayari. Na mara baada ya kumgusa tu tayari imebaki kimvuli chake, lakini mwili wake nimeshauchukua.
Oh.
Nafikiri baada ya hapo nitasubiri mazishi, mazishi yakishafanyika ndipo nitafanikiwa kuja huko. Ya, nitakuja na dada yangu.
Subiri sasa.
Sawa mke wangu. Ngoja nikamalizia hatua ya mwisho ya kumtoa dada yangu kafara. Wala hawajajua chochote. Sawa. Sawa, sawa. Mke wangu. Kuna mtu anayasikiliza mazungumzo yako yote na yuko nyuma yako. Mshughulikie mara moja.
Warosi.
Mahuna, wewe umechelewa.
Mimi mwanangu jamani.
Tumpeleke hospitalini. Basi, basi.
Mdogo wangu.
Mdogo wangu. Basi dada.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi mwanangu jamani?
Dada. Basi dada. Basi mama. Basi.
Niache mimi nasikia uchungu mwanangu jamani.
Sawa, sasa utafanya nini?
Mama, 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 nyamanza basi mama.
Ameshafariki. Tulia basi. Basi.
Mama usilie mama.
Sasa na wewe unalia. Mwanaume unalia.
Na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena. Freemason, Freemason.
Mwanamboge, kuanzia leo mimi na wewe basi. Nataka nichukue kila kilicho changu nirudi nyumbani kwetu.
Mke wangu, kwa nini unaniacha kwenye kipindi hiki kigumu sana? Halafu sababu ni nini ya wewe kuachana na mimi? Sielewi.
Mama na baba wamenitibisha kwa gharama zao zote mpaka nimepona. We mwenyewe kutoa hata 100. Halafu leo unasema eti mimi ni mke wako. Kwa lipi?
Mke wangu, punguza ukali wa maneno. Wewe mwenyewe hali yangu unaijua, sina kazi yoyote. Lakini pia si muda mrefu nimetoka kumzika mama yangu. Mbona kuwa hivyo lakini?
Ili nigundue unanipenda. Kuanzia muda huu mimi naenda nyumbani. Na utanifuata kwa ajili ya kunitolea mahari na si vinginevyo. Na ukichelewa tu utakuta nimesafiri.
Sasa nimeamini huyu sio mwanamke bora kwangu. Ni lazima nikubali kumtoa sadaka ili nipate mali. Mke wangu, usiondoke. Haya mambo ni ya kuzungumza. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Naomba usiondoke. Tafadhali, usiondoke bwana mke wangu. Naomba usiondoke.
Wewe unaitamani kuingia Freemason, njoo nione, njoo nione, unione navyoteseka. Njoo nione, njoo, njoo nione, njoo nione, nione navyo.
Wewe! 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 Sasa hicho ulichokisikia, omba Mungu uendelee kubaki nacho. Endapo hii siri ukaitoa, utakufa. Tumeelewana?
Iko wapi thamani yangu, heshima yangu na utu wangu? Mbona kama hizi shida zinanifanya niwe mtumwa, nimekuwa kama ndege niliyenaswa kwenye mtego wa muwindaji.
Karibu sana binti, ujisikie huko nyumbani, kuwa huru kabisa. Mazingira kama unavyoyaona, kuwa huru. Nachokuomba tu uzingatie usafi na kuwa makini na vitu, maana kuna vitu vya kuvunjika hapa.
Sawa madam, nitajitahidi sana. Nitakuwa makini na nitafanya kazi yangu kama inavyotakiwa.
Oh.
Lozi, fanya usafi katika vyumba vyote, sebleni, jikoni na store, isipokuwa katika chumba hiki. Chonde chonde, usije kukisogelea wala kukishika eti unafanya usafi. Kitakachokukuta mimi sihusiki.
Majuto ni mjukuu, leo naelewa haya nayopitia, huwezi elewa. Bora zamani, zamani nilikuwa na amani, tena na furaha isiyo na karaha. Laiti ningeweza kurudisha muda, nirudie zamani, maisha ya zamani, leo nayatamani. Ile furaha na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena.